Mabibi na mabwana, jina langu naitwa Waziri Kindamba, afisa mtendaji mkuu wa kampuni ya simu Tanzania TTCL, ambayo hivi karibuni tunasubiri signature ya Mheshimiwa Rais na kuwa ni shirika la mawasiliano Tanzania. Sina mengi ya kusema isipokuwa tu mosi niseme kwamba sisi kama management, sisi kama uongozi wa kampuni ya simu Tanzania pamoja na wafanyakazi wote wa TTCL tunaiunga mkono bodi yetu chini ya mwenyekiti Mzee Omar Rashid Nundu na mwenzake ambaye ameambatana naye leo Omar Khamis kutoka Zanzibar na wajumbe wengine ambao hawakuweza kufika kutokana na majukumu mengine ya kitaifa. Tunawaunga mkono kwa 100% na tunawaunga mkono kwa yote ambayo wanayasimamia, na tuko nao bega kwa bega katika kuhakikisha kwamba dhulma hii iliyofanywa, wizi huu uliofanywa na ghiba hii iliyofanywa unawekwa wazi mbele ya macho ya Watanzania. Na kama ambavyo pia jana Mheshimiwa Rais amegusia kule Dodoma, ametoa tu tip of an iceberg, au tuseme amechokoza tu na kuyaweka yale hadharani na kutoa maelekezo ambayo ameyatoa. Sisi tuko tayari kutoa ushirikiano huu wa 100% kama ambavyo Rais ameshatoa amri, tutatekeleza kuhakikisha kwamba kampuni hii ya Watanzania inarudi mikononi mwao. Kama ambavyo mwenyekiti amekuwa akinareti, ilianza kama Cellnet, ikageuka ikaja ikawa ni Celtel, ikaja ikawa Zain, na sasa hivi imekuwa ni Airtel. Lakini kama ambavyo pia amesema, tunazo evidence za kutosha, tunao ushahidi wa kutosha usio na mashaka kwamba kampuni ile au kampuni hii ni ya Watanzania kwa 100%. Ni kampuni ya TTCL kwa 100%. Sisi baadhi yenu tuliopata bahati ya kuwa ni wateuzi wa Mheshimiwa Rais, tunaona tunalo deni kwenu kama Watanzania. Tunalo deni kwa Mheshimiwa Rais ambaye ametuamini wa kusema kweli kweli tupu, ili hiki ambacho Watanzania wamefanyiwa na wajanja wachache